90.9 Chuchu FM. Hivi sasa ni saa 6 na dakika 6. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu, naweza kusema kwa dhati ya moyo wangu, ama naweza kusema kwa moyo mmoja katika kipindi kipendacho. Nazungumzia kipindi cha Jukwaa la Viongozi ambalo linakujia kila siku za Jumapili kuanzia 6 kamili za mchana mpaka inapotimu saa 7 kamili za mchana. Kama kawaida ya kipindi hiki, msikilizaji wangu, kunakuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi tunakuwa tunawaalika viongozi wetu mbalimbali ili wewe uweze kupata taaluma, uweze kupata maarifa, uweze kupata ufafanuzi katika yale mambo ambayo yalikuwa yanakutatiza, au yawezekana mambo hayo yakawa hivi sasa ni mjadala katika taifa letu, basi unapata fursa ya kuweza kuyajua mambo hayo kupitia viongozi ambao tunawaalika humu ndani. Kukuendeshea kipindi hiki mimi naitwa Zeudi Mvano Abdullahi, na kusihi usiondoke ikiwa unatusikiliza kupitia mawimbi ya 90.9 Chuchu FM popote pale ambapo inasikika vizuri. Ikiwa unafuatilia kupitia www.chuchufm.com, endelea kuwepo hapo ulipo. Na kwa siku ya leo, msikilizaji wangu, nimebahatika kupata kiongozi ambaye kidogo inaweza kusema ana mambo mengi sana amefanya katika taifa hili, lakini kubwa zaidi na ambalo linahusiana moja kwa moja na kile ambacho mimi na yeye tutakizungumza leo, yeye ni kamishna mstaafu wa iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Nikisema hivyo naamini kabisa msikilizaji wangu utakuwa umenifahamu nini ninachokizungumzia, kwa sababu tukizungumzia swala la mabadiliko ya katiba, basi kila Mtanzania, kila Mzanzibari macho na masikio yake yanakuwa yanakaa vizuri zaidi kuweza kujua kuna nini. Si mwingine namzungumzia Mr. Mohamed Yusuf Mshamba ambaye pia ni mkurugenzi mtendaji wa ZIRPP ama ZIRP. Tunapenda kuita hivyo, taasisi ambayo kikweli imefanya mambo mengi, makongamano mbalimbali ambayo tumeweza kuyashuhudia na yamejadili mambo mbalimbali kuhusiana na mchakato huu wa mabadiliko ya katiba. Lakini pia yeye ni naibu, aliwahi kuwa naibu balozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, lakini aliwahi kuwa pia inspekta wa kitengo cha utekelezaji shughuli za Umoja wa Mataifa. Anaitwa Mr. Mohamed Yusuf Mshamba. Mr. Mohamed, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM hivi sasa ana hamu ya kukusikia wewe ukiyatamka majina yako mwenyewe pamoja na vyeo vyako, kwa maana ya nyadhifa ambazo umewahi kushika, ili aweze kukufahamu vizuri. Kweli huyu ndio Mr. Mohamed Mshamba?
Ndiyo, mimi naitwa Muhammad Yusuf Mshamba, mzaliwa wa Kiinua Miguu hapo. Hivi sasa ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya ZILP ambayo kwa Kiingereza inaitwa Zanzibar Institute for Research and Public Policy. Ina shughuli kubwa sana za kufanya tafiti mbalimbali kuhusu miradi, sera za kijamii. Hivi sasa tu tumeshamaliza mradi mmoja muhimu sana ambayo tumekamilisha ripoti na tumepeleka katika wizara inayohusika, inahusiana na mambo ya unyanyasaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Hii ndio ripoti yetu ya mwisho pamoja na ripoti nyingine nyingi ambazo tumeshazi wasilisha serikalini na kwingineko. Nimeshawahi kuwa naibu balozi wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa pale New York. Na baada hapo nikawa inspector katika kitengo cha Umoja wa Mataifa chenye makao yake makuu pale Geneva. Kwa hivyo nilikuwa pale kitengo kile, kazi yake kubwa ilikuwa ni utekelezaji, kufuatilia utekelezaji wa shughuli za Umoja wa Mataifa katika mashirika mbalimbali, iwe kuanzia makao makuu ya Umoja wa Mataifa yenyewe pale New York na katika mashirika mengine kama vile UNDP, FAO, UNESCO na kadhalika, mashirika yote yale ya Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo kazi zetu sisi kubwa ilikuwa ni kuenda kufanya inspection katika mashirika hayo ili kuelewa kama mashirika yale yanatekeleza shughuli zake kwa ufanisi unaohitajika. Kwa hivyo nimefanya kazi katika balozi mbalimbali za Tanzania, nchi za nje, na nimeretire, yani nimestaafu mwaka 2700, 2007, hata nasema 700,
Wameshtuka kidogo, 2700, 2007.
2007. Nimeretire katika kile kitengo cha Umoja wa Mataifa na hivi sasa nimerudi nyumbani na tumeanzisha hii taasisi ya ZIRP ambayo inaendeleza shughuli zake mpaka hivi sasa. Na kwa bahati nzuri kama ulivyogusia, niliwahi kuwa pia mjumbe wa tume ya mabadiliko ya katiba ambayo ilikuwa imeongozwa na jaji mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba, na nimeshiriki kikamilifu katika muda wake wote mpaka Tulipomaliza shughuli zetu.
Okay, na hilo ndio kubwa ambalo nilikuwa nataka kukusikia pia ukilizungumza, kwa sababu ulipotaja tu vyeo vingine vingine alafu kuzungumzia hilo la ukamishna mstaafu kidogo nilishtuka. Lakini msikilizaji wangu, kama ambavyo ameweza kujitambulisha kwenu kwamba pia yeye alikuwa ni kamishna mstaafu iliyokuwa Tume ya Mabadiliko ya Katiba, na nishawahi siku ya jana hapa kwenye kipindi tulizungumzia swala la mchakato wa katiba, na nikakuahidi pia basi nitajaribu kutafuta watu ambao ni wadau wa mchakato huu kwa namna moja ama nyingine. Mr. Mohamed, wewe ni mmoja kati ya wadau kwa sababu ulikuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Hebu tuambie, Tume ya Mabadiliko ya Katiba ilikuwa kwa vipi?
Tume ya Mabadiliko ya Katiba imeundwa kwa mujibu wa sheria ya mchakato wa mabadiliko ya katiba, sheria namba 83 ambayo ilipitishwa mwaka 2012. Na sisi na sheria ile ilimpa mamlaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuteua tume, wajumbe 15 kutoka Zanzibar na wajumbe 15 kutoka Tanzania bara. Na alifanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Na sheria ilisema atateua wajumbe wale kwa idadi sawa kwa sawa kwa kushirikiana na kukubaliana na Rais wa Zanzibar. Kwa hivyo hiyo tume iliundwa. Kazi ya tume ilikuwa ni kwenda kukusanya maoni ya wananchi, kuyaratibu, kuyachambua na kupendekeza rasimu.
Ndio.
Kwa hivyo tulifanya hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi muhimu ya tume. Na tulikuwa kama nilivyosema watu 15 kutoka Zanzibar, watu 15 kutoka bara, na tulikuwa tuna mwenyekiti ambaye alitoka bara na makamu mwenyekiti alitoka Zanzibar. Na hivyo ndivyo ilivyosema sheria kwamba ikiwa mwenyekiti atatoka upande huu, makamu atoke upande mwingine. Na vile vile kulikuwa kuna katibu. Sheria ilisema vile vile katibu alitoka Zanzibar kwa sababu mwenyekiti alitoka bara. Kwa hivyo katibu alitoka Zanzibar na makamu mwenyekiti au makamu katibu alitoka bara. Kwa hivyo tulikuwa tuna tume ya watu 34 kwa kweli, sio 30. 30 wajumbe, lakini ukijumlisha na mwenyekiti na makamu mwenyekiti, katibu na naibu wake, kwa hivyo tulikuwa watu 34.
Tume ya watu 34.
Watu 34.
Mr. Mohamed, tume hii ya watu 34 ikiwa na mchanganyiko kwa maana ya watu kutoka upande wa Zanzibar, lakini na upande wa watu kutoka Tanzania bara kwa maana ya Tanganyika. Hebu tuambie hali ilikuwaje katika swala la mafahamiano mpaka mkafikia pahali nyote mkakubaliana katika mambo fulani na mkaja na rasimu ya kwanza na pia rasimu ya pili. Hali ilikuwaje?
Kwa kweli umeeleza swala zuri sana, kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba labda ukiangalia ile composition au namna ile tume ilivyoundwa, wajumbe wake, utakuta mle ndani wajumbe walikuwa wanatoka katika vyama mbalimbali vya siasa, au walikuwa wafuasi au wengine viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Na kuna watu wakasema kweli tutapata rasimu hapa ikiwa watu wenyewe ndo hawa. Kwa hivyo hiyo ilikuwa na misimamo hiyo ilijitokeza mwanzo tulipoanza kufanya shughuli zetu ndani ya tume, ilijitokeza. Kulikuwa kuna watu mle walikuwa mwanzoni walikuwa wanaelezea zaidi misimamo yao ya kisiasa. Lakini tulipokwenda kwa wananchi, na hapa ningependa wasikilizaji wakanifahamu vizuri sana, tume ilipokwenda kukutana na wananchi, imefanya mikutano na wananchi Tanzania nzima, mikoa yote ya Tanzania bara na mikoa yote ya Zanzibar na wilaya zote. Kwa hivyo baada ya kusikiliza maoni ya wananchi, tukayachambua na tukaona nini wananchi wanataka, na kwa sababu sisi tulikula kiapo kwamba tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na jukumu letu ilikuwa ni kwenda kukusanya maoni ya wananchi na kuwasikiliza nini wananchi wanataka, kwa sababu na hivyo ndivyo alivyotaka Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwapa fursa wananchi kwa mara ya mwanzo kabisa katika historia ya taifa letu kujiandikia wao wenyewe katiba yao. Kwa hivyo katiba itaandikwa vipi? Itaandikwa kwa kutokana na maoni ya wananchi wenyewe. Kwa hivyo tulivyorudi Dar es Salaam baada ya kukusanya maoni, ndipo pale tulipokuja kugundua kwamba misimamo yetu sisi kama sisi kwa kweli isingeweza kufua dafu mbele ya maoni ya wananchi.
Kwa hivyo sote sisi, bila ya kujali misimamo yetu ya kisiasa, bila ya kujali maoni yetu ya binafsi, tulikubaliana na mawazo ya wananchi, na ndiyo hayo hayo mawazo ya wananchi ndiyo tuliyoyatumia kuandika rasimu ya kwanza.
Okay.
Kwa hivyo rasimu ya kwanza kama mnavyojua iliandikwa, na katika rasimu ya kwanza kama utakumbuka ulikuwa msimamo ndo huo kwamba kwa mujibu wa maoni ya wananchi, wananchi wengi walipendelea mfumo wa serikali tatu. Na pale katika rasimu ya kwanza utaona kwamba katika hizo serikali tatu tulisema kuwepo kwa serikali ya Tanganyika, no, kuwepo serikali ya Tanzania bara, kuwepo kwa serikali ya Zanzibar na kuwepo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulitumia pale mwanzo ni jina la Tanzania bara. Tanzania bara. Na kwa nini tulipendekeza vile? Tulipendekeza vile kwa sababu tuliona kwamba kama tunakwenda kwenye mfumo wa serikali tatu, sasa suala la serikali ipi kwa upande wa Tanzania bara iitwe vipi, hilo tuachie wenyewe watu wa Tanzania bara watapokuja kuandika katiba yao, watajiita jina wanalotaka wenyewe. Zanzibar ilikuwa hakuna mjadala kwa sababu tayari kulikuwa kuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo hilo ilikuwa hakuna mjadala. Lakini kwa Tanzania bara tukasema basi okay, tutaacha hili hili jina la Tanzania bara lililopo sasa katika katiba ya mwaka 77 mpaka hapo Watanganyika wenyewe au watu wa Tanzania bara wenyewe watapojiandikia katiba yao. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa rasimu ya kwanza.
Okay.
Ilipendekeza mfumo ule wa serikali tatu kwa misingi hiyo ndio eleza.
Tuje kwenye rasimu ya pili, na pia hapo tufafanulie sasa kutoka kwenye jina la Tanzania bara mpaka Tanganyika. Nini kilipelekea hili?
Rasimu ya pili, kwa sababu rasimu ya kwanza kama unavyojua na kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sisi tumefanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo ilibidi iende kwenye mabaraza ya katiba, kwa sababu sheria ilikuwa inasema baada ya kuwasikiliza wananchi na baada ya kupata rasimu ya kwanza, kwa hivyo lazima rasimu ile irudi tena kwa wananchi. Na kule tulikwenda kuwakumbusha wananchi kwamba tulikuja, tulikutana na nyinyi na matokeo ya maoni yenu ndio hii rasimu ya kwanza. Mnasemaje kuhusu hii rasimu ya kwanza? Mnasemaje? Ndipo pale tulipopata wazo kwamba nchi zilizoungana ni Tanganyika na Zanzibar, sio Tanzania bara. Nchi zetu zilipoungana kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Tanzania bara, kulikuwa kuna Zanzibar na Tanganyika. Kwa hivyo wananchi wengi wa Tanzania bara walitaka jina la Tanganyika liwe ndilo hasa wanalolitaka liwemo ndani ya rasimu ile ya pili ya katiba badala ya kuweka Tanzania bara. Kwa hivyo na hivyo ndivyo tulivyofanya, na hayo ndio yalikuwa tunaweza kusema mabadiliko au tofauti kubwa baina ya rasimu ya kwanza na rasimu ya pili. Lakini tofauti nyingine vile vile baina ya rasimu ya kwanza na rasimu ya pili, utakumbuka kwamba katika rasimu ya kwanza ilipendekezwa mle kwamba nchi washirika, yani Tanganyika na Zanzibar, ziwe na mamlaka ya kuanzisha vikosi vyao vya polisi, wawe na polisi wao na wawe na idara zao za usalama wa taifa. Kwa hivyo pamoja na mambo mengine, kwa sababu haya mambo muhimu ilipendekezwa hivyo. Kutaendelea kuwepo polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile nchi washirika nao waweze kuanzisha polisi zao wenyewe, kwa sababu mkienda kwenye mfumo wa shirikisho, na hivyo ndivyo mfumo wa shirikisho unavyotaka. Katika nchi zote zenye mifumo ya shirikisho kama vile Marekani, Ujerumani, Australia, zote zile nchi washirika, Canada, nchi washirika wana polisi wao. Na in fact kama ukienda hata kama Uingereza, ambapo kwenye mfumo ambao tuna na sisi ndo tumeuiga huo mfumo wa Uingereza, hata ukienda Uingereza kule suala la polisi si suala la muungano, na ndio maana pale wana kitu wanaita London Metropolitan Police Department ya London. Glasgow wana police department yao. Hata kwenda kwenye miji yote wana police department, si mambo ya muungano. Kwa hivyo tulipendekeza pale. Kwa hivyo kama tunakwenda tunapendekeza mfumo huu wa shirikisho, kwa hivyo nchi zile washirika wawe na mamlaka ya kuanzisha polisi, na vile vile wawe na mamlaka ya kuanzisha idara zao za usalama wa taifa pamoja na ile ya muungano. Kwa mfano sisi tulitoa kwa upande wa Zanzibar ni kwamba mpaka mwaka 1984 Zanzibar ilikuwa ina idara yake yenyewe ya usalama wa taifa. Idara ya usalama wa taifa tokea mwanzo wa muungano haikuwa swala la muungano toka mwanzo, haikuwa katika mambo 11 yale.
Ya tulioungana, swala la usalama wa taifa halikuwemo. Kwa hivyo tukapendekeza kwamba tulirejeshe tena kwa nchi washirika, pamoja na ukweli kwamba tutaendelea kuwa na idara ya usalama wa taifa ya muungano, lakini hizi nchi washirika nao wawe nazo zao, kwa sababu kila nchi lazima inahitaji nyenzo. Huwezi leo ukasema Zanzibar ni nchi na kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar tayari tunasema Zanzibar ni nchi. Sasa ukainyima nyenzo muhimu za kama nchi, kwa mfano polisi. Hakuna nchi ambayo isiokuwa na polisi. Sasa leo utasema Zanzibar ni nchi lakini haina polisi, unainyima nyenzo muhimu ya kushughulikia shughuli zake. Si sahihi. Vile vile idara ya usalama, kwa sababu kuna mambo, kuna secret service. Hawa ni watu wanaomlinda rais na viongozi wao na mali zao, unafahamu? Na familia zao, secret service. Kwa hivyo leo rais wa Zanzibar halindwi na vikosi vya Zanzibar, analindwa na vikosi vya muungano. Na hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwa makamu wa kwanza, makamu wa pili na viongozi wengine wanalindwa. Kwa hivyo unainyima Zanzibar, unainyima nchi nyenzo muhimu ya kutekeleza shughuli zake. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tofauti baina ya rasimu ya kwanza na rasimu ya pili. Of course kulikuwa kuna tofauti nyingine nyingi, lakini tusingekwenda in details, lakini nilipendelea kuzitaja hizi.